Salum Aweso Salim alikuwa anashiriki kwenye matukio haya ya wizi na matukio mengine ya kihalifu, lakini kutokana na shughuli hizo na kutokana na familia yake akakaa akajitafakari na ushauri mzuri wa familia, lakini kutokana na hali ya operation zinazoendelea ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni akaona kwamba ajisalimishe kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wakafika kwa OCD na tulitarajia kuwapata vijana wawili, ambaye mmoja ni huyu Salum Aweso Salum, yeye ana miaka 23 na ni mwananchi anayeishi kata ya Mji Mwema ambayo iko wilaya ya Kigamboni, na kijana mwingine anaitwa Salim Changa Chanaga au anaitwa aka Fidel Castro. Yeye huyu tulitegemea kuwa naye leo, lakini kwa bahati mbaya kutokana na changamoto ya mawasiliano, yeye hana simu, baba yake ndio mwenye simu na amesafiri. Kwa hiyo kipindi hichi cha weekend tulikuwa tunamtafuta tumeshindwa kumpata, lakini mzazi wake tumempata. Kwa bahati mbaya amesafiri, lakini na yeye ameamua kujisalimisha. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu waandishi wa habari, nimewaita kwa tukio hili kwa sababu kwenye operesheni zetu zote tunataka vijana wajielekeze kwenye shughuli za kiuchumi za kuzalisha, wajiunge kwenye vikundi vya ujasiriamali, wafanye kazi halali wanazojipatia kipato. Na niseme kwa wananchi wa Kigamboni wana fursa zaidi, hasa vijana. Tumetenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, mamalishe, babalishe, mafundi gereji, biashara ndogo ndogo za saluni na biashara zingine za M-Pesa. Kwa hiyo tunahitaji vijana hawa wajiunge na vikundi vya ujasiriamali na wafanye shughuli halali zinazowaongezea kipato. Na niseme kwamba sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tuko hapa kwa ajili ya kulinda raia na mali zao, lakini kipaumbele cha kwanza tutalinda raia wema. Hatutafumbia macho matukio yote ya kihalifu, hatutafumbia macho matukio yoyote yale ambayo yanahatarisha usalama ya raia wema. Kwa hiyo niwaombe na vijana wengine ambao wanafanya matukio haya ya uhalifu, wizi, uporaji, ubakaji na matukio mengine yote ya uhalifu, waige mfano huu wa Salum Aweso Salum. Ni kijana na miaka 23, baada ya kuona kwamba mikono ya dola haikimbiliki, ameamua mwenyewe kujisalimisha. Na niseme wilaya ya Kigamboni tumeendelea kufanya operation hizi na tumeendelea kuwatafuta wezi na vibaka popote walipo. Tumeshaenda kuwachukua wezi Mtwara, tumeshaenda kuwachukua wezi Mbeya, tumeshaenda kuwachukua wezi na maeneo mbalimbali ya nchi hii. Kwa hiyo niseme kwamba vijana wanaojishughulisha na masuala ya wizi na ubakaji waache mara moja, kwa sababu hatutafumbia mtu yoyote yule ambaye atafanya matukio haya ya kihalifu. Wajiunge na shughuli za ujasiriamali, lakini wajisalimishe, wajisalimishe wawe raia wema, ili tuwatambulishe rasmi kwenye jamii zao zinazowazunguka, kuanzia familia zao na jamii inayowazunguka. Kwa hiyo nimesema kwamba nisisitize kwamba operation hizi za kuwatambua vibaka na wezi na wenye matukio ya kihalifu ndani ya wilaya ya Kigamboni ni endelevu, na tutaacha kufanya shughuli zozote zile. Tutaacha hata kujenga madarasa, tutapeleka fedha kwenye operation hizi. Kwa hiyo hatuna msalie mtume kwenye operation hizi. Tutahakikisha tunawakamata wezi popote walipo na wahalifu popote walipo, na tunawafahamu vibaka na wezi wote wa wilaya ya Kigamboni. Tuna makundi makubwa matatu ya wezi na vibaka ndani ya wilaya ya Kigamboni. Tuna wezi ambao wako ndani ya wilaya ya Kigamboni, na tuna wezi ambao wanashirikiana na wezi wenzao kutoka nje ya wilaya ya Kigamboni. Wengine wako Tegeta, wengine wako Mbagala, wengine wako Goba na maeneo mengine ya Dar es Salaam. Na tuna wezi ambao waua wanakuja wao wenyewe na kupitia mafundi ambao wanafanya kazi za finishing kwenye nyumba wanazojenga wananchi wa Kigamboni. Kwa Kwa hiyo tuna orodha nzima ya hawa wezi. Tunachohitaji wajisalimishe, kwa sababu tumeimarisha operesheni zetu na tutaziongezea nguvu na tutawakamata popote walipo. Kwa hiyo ni waombe wazazi, vibaka hawa na wezi hawa wengi ni vijana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 35, 36. Kwa hiyo ni watoto na ni vijana ambao wazazi wanawafahamu, kama alivyo Salum leo na mwenzake Salim ambaye hivi karibuni naye atakuja kujisalimisha. Ni vijana wetu wadogo. Kwa hiyo tuwaombe wazazi kama walivyofanya familia ya Salum, baba na mama wameamua kukaa na mtoto wao, kuona madhara ya wizi, lakini kuona nguvu ya serikali kwenye operation hii. Kwa sababu nataka niwaeleze ukweli, tunapopambana na vibaka hawa sio lazima tukukamate. Tutakapozidiwa tutakuvunja miguu tu. Kwa hiyo ni bora ujisalimishe, kwa sababu muda utakapofika tutapambana na wewe kwa njia yoyote. Sasa ukianza kushindana na bomba la chuma utapata shida. Kwa hiyo bora ujisalimishe, uache biashara hizo, ujielekeze kwenye shughuli za ujasiriamali, ufanye kazi zinazoongezea kipato na kuiweka familia yako kwenye furaha na amani. Unapofanya kazi zinazokuongezea kipato, kazi halali, jamii itakukubali na familia yako itakukubali. Kama leo tunavyomuona Salum yuko pamoja na wazazi wake na mtoto wake na ana mke, leo anaacha shughuli za kihalifu, anakuwa raia mwema. Kwa hiyo niwatake na wananchi wa Kigamboni kwamba Salum kuanzia leo ameacha shughuli hizo za kihalifu na amekuwa raia mwema. Na mimi kama mkuu wa wilaya nitaendelea kupokea wale vijana wote ambao walikuwa wanafanya kazi hizi za uhalifu ambao wameamua kuacha na kujielekeza kwenye shughuli halali. Tutaendelea kuwapokea na tutaendelea kuwasimamia na kuwasaidia waweze kufanya shughuli halali za kuongezea kipato. Mimi ninachosema, zoezi hili la kujisalimisha ni endelevu na linaenda sambamba na operation ambazo tumepanga kuzifanya usiku na mchana kwa njia yoyote ile kuwakamata, kwa sababu tayari tuna mtandao wao. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kuanzia sasa wajisalimishe wenyewe. Tungependa ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya leo, kila kijana ambaye anajua anashughulika na masuala ya kihalifu ajisalimishe. Na wapo vijana wengine wanafanya kazi za bodaboda, wengine ni masaidia fundi, lakini mbali na kazi hiyo anafanya shughuli za uhalifu. Wote tunayo majina yao. Kwa hiyo nimeona kuliko kutoa orodha hii wakashughulikiwa, basi ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya leo wajisalimishe kupitia kwenye vituo vyetu vya polisi vya kata, kwa OC, kwa OCD wa wilaya ya Kigamboni na kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tuna jeshi la zimamoto, uhamiaji, mshauri wa mgambo, mkuu wa usalama wa taifa wa wilaya na vyombo vingine vyote vya usalama ndani ya wilaya, wakajisalimishe, na kwa mkuu wa wilaya vile vile waje wajisalimishe, kwa sababu baada ya siku 14 tunaujua mtandao wote wa ndani na nje ya wilaya yetu na tutawakamata popote walipo.
Kwa jina naitwa Salumu Uwesu. Nimekuja hapa kwa nia ya kujisalimisha kwa uhalifu niliokuwa nafanya. Kwa umri wangu nimeona bado mdogo, afu nahitaji kufanya maisha mengi nipate kujielewa. Nimeona kwa uhalifu niliokuwa nafanya kuna watu kibao ambao walikuwa marafiki zangu, kwa sasa hawapo. Wengine wapo jela, wengine wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba uhalifu haufai, afu hauna faida yoyote, bali kujitia hasara na kutia hasara familia yangu. Nimeweza kutuliza akili yangu na kujisalimisha kwamba kwa kuona kwa uhalifu haufai, nahitaji kuwa raia mwema kama raia wengine, na nishughulike na kazi, nipate hela kihalali, nipate kukaa sehemu kwa usalama zaidi. Na nia ya kuwaita nyie hapa imadi habari hii iweze kutambaa kwa kila mtu alioniona mimi mbaya, nilomfanyia ubaya, aweze kunisamehe na nisamehe kwa kila binadamu wote alokuwa Kigamboni hii na popote sehemu nyingine.
Na sipo mimi tu, kuna mwenzangu ambaye alikuwa anahitajika aje naye, sema kwa bahati mbaya kakosekana, alikuwa hayupo, na kwamba simu ndio imefanya tumkose. Kwa mimi naweza nikaomba nikasema asante kwa kusamehewa, mradi nipate kuishi maisha mazuri na niishi kwa usalama. Na vile vile pia kwa kuwa mambo haya kwa ajili ya kufanya, nishaenda nishakimbia sehemu kibao, nishaenda mbali, nishaenda sehemu zote, lakini kila wakati ninavyozidi kwenda na kila siku nasikia Hamisi, afande Hamisi kaja. Kila nitapoenda kwenda, nishaenda sehemu kibao, nishaenda Bagamoyo, nishakaa Mbagala, nishakaa Mkuranga. Bali hazipiti siku tatu, haipiti wiki, lazima nitaambiwa afande Hamisi kaja kuniulizia. Kwa hiyo nikaona haina budi ya kukimbia, serikali kubwa, kila ninapoenda serikali naikuta. Nikaona bora nijisalimishe, nikawa nimtafute mama, nimwambie apate kunileta kwa afande Hamisi na kwenda kituoni kujisalimisha. Nikaja kujisalimisha kwake na nikaenda kwa mkuu wa OCD Kigamboni, kapata kuongea na akaniambia nihitajike kuja kwa mkuu wa wilaya pale nipate kuchukuliwa maneno mawili matatu ya kuulizwa maswali madogo madogo. Mimi kilichonishawishi ni vikundi tu vya kukaa maskani, kukaa sehemu vikundi vikundi, ukaongea hili, ukaongea hili, ukaongea hili, unakuta tunashikana akili, ndo tunafanya hivyo vitu.
Shukrani. Mama, tunaomba dakika moja mzazi.
Mimi naitwa Lucy Jackson.
Subiri, tazama kamera huko.
Mimi naitwa Lucy Jackson, ni mkazi wa Mji Mwema. Mimi ndo mama yake Salumu. Mimi sina mengi, nashukuru mwanangu kajifahamu, kajielewa nini nafanya, nini na nini naelekea wapi. Kaamua kujisalimisha. Kweli mimi nashukuru kwa kujisalimisha kwake, na mimi nimekuwa na amani. Nilikuwa sina hata amani. Nishakujaga hapa kumlilia mama, akaniambia mwanao mlete. Kweli nikamtafuta babu, alikuwa na babu yake. Mwambie sababu anaitwa huko kwa mkuu wa wilaya, huyu anamuogopa Afande Hamisi. Mimi siwezi kuja, mama anamuogopa Afande Hamisi ataniua. Basi nikamwambia wakuu huko ukija ndo kwenye usalama, huyu atakuja kukutetea. Akasema atakutetea, akakataa, akakataa. Ila akakimbia, alipofika mwenyewe tu naenda wapi? Na kila ninapoenda Afande Hamisi ananiona. Bwana tu nirudi nyumbani, akaniambia mama naomba nipeleke kwa Afande Hamisi, nikajisalimisha. Nikamwambia kweli kweli, nikaenda kwa Afande Hamisi. Akaniambia je, usije peke yako, nataka nimuone mwanao. Nikamwambia sawa mwanangu. Nikamwambia sababu njoo kwa Afande Hamisi. Akaja. Alipokuja kule akaongea na Afande Hamisi, akamwambia mimi sio maamuzi. Naomba nikupeleke Kigamboni kwa OCD. Kule akamchukua na mimi niko nikiwepo, akaongea sababu aliongea. OCD akasema mimi sio mwisho, kuna mkuu wa wilaya ambao ni mkubwa wetu, inabidi afikie kule. Ndio leo tumefika hapa. Kwa kifupi mimi nashukuru mwanangu alivyoamua maamuzi yake. Ni hayo.
Kwa hiyo hakikisha unakuwa raia mwema. Na mimi niseme babu na mama, mtakapokaa naye, unafanya kazi gani?
Mimi kazi bodaboda au dereva bajaji.
Tafuta biashara, sawa? Tafuta biashara ya kufanya, sawa? Mkiwa tayari kazi anataka kuifanya biashara, mimi nitamsaidia mkuu wa wilaya. Sawa bwana? Tunataka ulee mtoto sasa na mke.
Na watoto wawili.
Mimi kazi ya bodaboda.
Boda boda.
Sasa hivi bodaboda.
Kwa mama kutafutia boda boda.
Kama hivi sasa hivi sawa.
Sasa si hata ya mtu unaendesha baadaye hata hela.
Hata mtu.
Sawa. Basi mimi niwashukuru. Hongera mama.
Asante mama, asante.
Babu hongera sana.
Asante sana, tunashukuru mama.
Babu ulezi hauishi.
Uendelee kuwa na moyo huo, tunashukuru sana.
Haya, haya asante.
Hata mimi niko shamba kidogo nilikuwa nasumbuliwa sana, na leo nimeamua kufika.
Haya.
Kwanza nifika jana, nimelala huku nije kuyasikiliza yatakayozungumza itakuwa na uamuzi gani, lakini nashukuru sana, asante sana.
Sawa. Haya. Haya Afande Hamisi, hongera bwana.
Asante.
Na wewe umefanya kazi nzuri sana.
Asante.
Umejitahidi sana kuwarudisha vijana.
Asante.
Mama, naona sasa urafiki na Afande Hamisi umerudi.
Kakaangu. Tuna mioyo.
Huyu jamaa ndio Afande Hamisi wa Kigamboni. Sawa jamani? Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana.
Asante pia na wewe pia.
Nashukuru mama.
Haya.
Haya, asante sana.
Kijana akiwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi, mtaniambia. Ofisi ya mkuu wa wilaya tutahakikisha tunamsaidia hicho anachotaka kukifanya.
Sawa mama.
Sawa jamani?
Ah, sawa sawa.
Haya.
Asante sana.
Haya, asante.